SALLAM-SK amempa ushauri bondia Karim Mandonga kwamba aache kupigana pigana tu ama kutumika kwa kuwasindikiza watu kwenye utajiri. Hii ni baada ya Karim Mandonga kufanya poa sana nchini Kenya weekend hii siku ya Jumamosi, ambapo alikuwa akipigana na bondia wa nchini Kenya anayeitwa Wanyonyi. Pambano lake lilikuwa kubwa sana kiukweli, kwa maana ya promotion. Mandonga kama unavyomfahamu, huwa hafanyi mambo madogo madogo. Amekuwa ni mzuri sana kwenye kupromote mapambano yake, na pambano hili lilikuwa kubwa kiasi cha kwamba liliteka karibia Kenya nzima ilikuwa inazungumza kuhusiana na habari za Mandonga kwenda kupigana. Sasa Sallam, baada ya Mandonga kushinda Jumamosi ya weekend hii iliyomalizika, alikwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka picha ya Mandonga, alafu akaandika, "Hongera sana Karim Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la leo umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live online ilikuwa ina cost $2 na kutakia kila laheri katika safari yako." So hapa Sallam anajaribu kuonyesha ni kiasi gani waandaaji wa pambano hili wametengeneza hela nyingi sana, na sijui kama Mandonga amelipwa vile ambavyo inastahili, kwa sababu kama kuangalia tu mtu mmoja online ni $2 ambayo ni karibia shilingi 5,000 kwa hela hapa Tanzania. You can imagine watu wangapi wameangalia pambano hili na namna ambavyo lilipata attention kubwa sana East Africa. So tunaassume ni watu wengi sana wameangalia online, achilia mbali wale ambao walikwenda pale KICC kwa maana ya kulipia viingilio kutazama live. Wengi sana waliangalia online. Sasa ni hela nyingi sana ambazo zimekusanywa hapa, na ndio maana Sallam anamwambia Karim Mandonga asisindikize watu kwenye utajiri. Hii ni kauli ambayo SALLAM-SK amekuwa akiitumia mara nyingi sana, akielezea namna ambavyo yeye anaishi, lifestyle yake iko hivyo, tupate wote, sio tu nikusaidia wewe ama nikusindikize kwenye mafanikio. So yeye sio muumini kabisa wa kuwasaidia watu kufanikiwa alafu yeye akabaki tu hana chochote. Na ndio maana hapa anamshauri Karim Mandonga ahakikishe kwamba anautumia upepo huu, anaitumia nguvu hii kubwa ya maarufu ambayo anaipata kutengeneza fedha na sio tu kuwasaidia wengine wapate hela kupitia yeye. Wengi wamekuja kwenye comments hapa, kila mtu kaandika la kwake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.